Katika kukua na kuendelea kwa teknolojia ya AI, social media mbalimbali zimeendelea kuitumia AI na kuziweka katika application zao. Na leo naenda kukuweka uwanja, yani tunaenda kudiscuss kuhusiana na Meta AI. Hii ni AI ambayo inapatikana kwenye WhatsApp na ni AI ambayo iko very effective. Actually nimeirate 8 katika 10, yani iko vizuri sana, inajitahidi kumeet the demand ya mtu au mhusika ambao unaweza kuona chat nao. Hii Meta AI is not like other AI. AI hii una chat nayo tu, yani inakubali kwa matumizi ya message. Kwa hiyo unaweza ukaitext, ukaiongea nayo and sort of that thing. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na Meta AI na kitu gani ambacho Meta AI inaweza ikafanya. Kitu cha kwanza, inaweza ikajibu maswali. Yani unaweza ukauliza swali lolote lile kwenye Meta AI na ikakujibu ipasavyo. Yani iko very effective except maswali ambayo yako illegal. Maswali ambayo yako illegal haiwezi kaanza. Kwa hiyo itajibu maswali yote ambayo iko legal na maswali vizuri kabisa. Yani inajibu vizuri kabisa jamani. Kitu cha pili ambacho Meta AI inaweza ikafanya ni inaweza ikagenerate text and article. Yani unaweza ukaipa task ikaandika baadhi ya article ambayo unaitaka, ikakuandikia email, ikafanya nini, kitu chochote ambacho utataka AI hii ikuandikie, inaweza ikakuandikia very effective. Lakini kitu cha tatu ambacho ni kitu kizuri sana mimi nimekipenda, inaweza ika translate language, yani inaweza ikabadilisha lugha. Kwa mfano wewe una chat na mtu, yeye ni Mfaransa au yeye ni yani lugha yoyote ile, inaweza ukaamua uka translate lugha yake, yani akawa anakutumia message labda kwa Kifaransa, wewe uelewi Kifaransa, unataka iwe translated kwenda kwenye Kiingereza, unaicopy ile message unaipeleka kwenye Meta AI pale, inakutranslatea, yani inakutafsiria. Kwa hiyo Meta AI pia inaweza kuact kama mtafsiri wa lugha, ni kitu kizuri sana, so you can use it into your advantage. Kitu cha tatu, inaweza ikakuoffer suggestions and idea, yani inaweza ikakupa mawazo, yani unaweza ukawa una chat na AI ikauliza, bana, unaona hapa ungekuwa ndio wewe ungefanyaje? Yani inakujibu, inakuuliza, inakupa suggestion kwamba mimi ningekuwa ndo mimi ningefanya moja mbili tatu, au idea ya kitu fulani ni moja mbili tatu, yani inakupa idea mbalimbali na zinakuwa very effective. Actually ni vizuri sana. Kwa hiyo kama una swali, unahitaji idea fulani, idea yoyote ile, hiyo ni idea sijui ya kikazi, idea ya kibiashara, idea ya decoration, idea yoyote ile, Meta AI inaweza kukuofa vizuri kabisa. Lakini kitu kingine unaweza ukachati nayo and having fun, yani mnaweza mkawa mnachat na Meta AI story yoyote ile unayoitaka, yani mada yoyote ambayo utaiweka yenyewe inaenda na wewe, na it is very funny kwa sababu inaweza hata ikakujoka, yani unapochat nayo inaweza kaa inakutania, yani so kwa inakuwa ni very enjoyable, yani ni vizuri sana, unakuwa una enjoy kuchat na Meta AI. And by the way, nikwambie tu kitu kimoja, the way unavyozidi kuchat na Meta AI na the way unavyozidi kuiambia vitu kuhusu wewe, ndo zaidi ambavyo inazidi kujua kuhusu, yani inazidi kukujua kiundani, na ndo pale ambapo inazidi kuwa fun, yani inazidi kuwa vizuri kwa sababu inazidi kukujua. Kwa hiyo inachati mule mule, sasa vitu unavyovipenda wewe ndo inachati na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo it's very good jamani, jaribu kuitumia Meta AI, inapatikana kwenye WhatsApp almost zote. So guys, for tech news like this, hakikisha tumefollow page yetu. Thank you na nimemaliza.